Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa. MbeyaYetuOnlineTV tumeamua kutembelea katika kijiji hiki cha Nsonyanga na haswa ni kuangalia fursa za uwekezaji na wawekezaji waliopo maeneo haya. Hapa nakutana na kijana mmoja. Kijana, utajitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Raisi, natokea kijiji cha Nsonyanga, wilaya ya Mbarali.
Wewe shughuli zako haswa hapa ni nini?
Shughuli zangu hasa nashughulika na kilimo kidogo kidogo.
Lima nini na nini?
Nalima mpunga na mahindi.
Lima mpunga na mahindi.
Ndiyo.
Kipato chako katika kilimo cha mpunga na mahindi kikoje?
Cha mahindi kidogo tupo chini, ila cha mpunga tupo juu kidogo.
Kwa mahindi wewe unalima ekari moja unapata kiasi gani?
Kwa ekari moja nikilima napata gunia 5.
Hizo gunia 5 unauza au unakula?
Hapana, hayo natumia tu ya kula.
Tumia tu kwa kula.
Ndiyo.
Na kwenye mpunga?
Kwenye mpunga angalau kiasi kidogo ndio kinatusaidia hata kujenga, kusomesha watoto, mambo mbalimbali.
Labda nyenzo unazozitumia katika kilimo chako cha mpunga ni nyenzo gani?
Nyenzo tunayotumia, tunatumia vitrekta vidogo wanaita pawatira.
Okay, labda kijiji hiki sasa hivi kina uwekezaji ambao unaendelea na ni kijiji ambacho kinakuwa kabisa. Labda unawaeleza nini wawekezaji wengine waje kuwekeza katika maeneo haya?
Tunashukuru waje kwa wingi, maana maeneo bado tunayo ya uwekezaji. Tunamshukuru Benja aliyekuja kuwekeza kwa miaka miwili iliyoingia sasa. Sasa hizi pamekuwa mjini, hata baadhi ya viwanja vimepanda thamani, baadhi ya mashamba yamepanda thamani. Kweli mji umebadilika.
Zamani hapa kiwanja ulikuwa unapata kiwanja kwa shilingi ngapi?
Kiwanja ulikuwa unapata kwa shilingi 150,000, 50,000, 200,000, 300,000 bei ya mwisho.
Sasa hivi imepanda thamani, kiwanja unapata kwa kiasi gani?
Thamani yake unapata kwa shilingi milioni 1, milioni 2 mpaka milioni 10.
Unataka kunieleza fursa za uwekezaji namna hii zikija zitainua uchumi wa wananchi wa maeneo haya, sio?
Ni sahihi kabisa, maana nimeona hata maana hapa nyuma tulikuwa hata shule ya sekondari tulikuwa hatuna, tulikuwa tunasoma kijiji jirani, lakini alivyokuja mwekezaji tukaomba hata eneo akatukubalia, ametuunga mkono na shule tumejenga kwa mwaka huu, mwaka 2022 wanaanza form 1.
Sasa wewe unatoa wito gani sasa kwa vijana ambao wapo maeneo mbalimbali au wapo maeneo haya ambao hawana kazi zozote za kufanya, unawahamasisha nini wafanye nini?
Kwa kweli wajitume, tuache zile tabia mbaya. Kwa mfano kama saizi wanasema kuna mikopo ya bodaboda, unaona, tuache ile tabia ya kuwa mitaani kuvuta nani zao hizo. Fursa zipo nyingi, kama Benja ametuajiri watu wengi pale kwenye sheria yake, tumefanya kazi ya kubeba mawe, kubeba tofali, vitu vingi vivyo.
Matumaini makubwa kabisa hii sheli ikiisha italeta tija kwa wakazi wa maeneo haya, hasa nyinyi waendesha bodaboda na vijana mbalimbali, unadhani hali itakuwaje?
Kwa sasa mambo unaona yamekuwa mazuri sasa, maana hata mafuta kwenda, maana tulikuwa tunafuata mjini au Igurusi. Kwa saizi naona fursa zitakuwa nyingi. Kwa mfano kama pa kuosha magari tutapata hizo fursa, zilikuwa hamna. Gereji za labda kufungua matairi, kuunga pancha, fursa zilikuwa hamna, lakini saizi naona zipo zinapatikana.
Bado tupo katika kijiji hiki cha Nsonyanga. Hapa nakutana na mzee. Mzee, heshima yako.
Marhaba bwana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kidogo.
Habari za kazi?
Kazi inaendelea.
Shughuli zako haswa ni nini hapa kijijini?
Zangu ni kilimo.
Shughuli zako haswa ni kilimo.
Kilimo ndio.
Hichi kijiji ni moja kati ya vijiji ambavyo vinakuwa katika wilaya hii ya Mbarali.
Hali.
Labda unaweza kuelezeaje uwekezaji uliopo katika vijiji hivi na unaendeleza vipi kijiji chenu?
Kwanza namshukuru kijana kwa kukuja kutuamsha, tulikuwa tumelala. Lakini kwanza ile sheri na mambo mengine haya tunashukuru kwa sababu ametuwezesha ajira kwa vijana itakuwepo, na sisi wenyewe faida nyingine tutapata mafuta hawa bodaboda kwa wanaenda mbali, lakini atuchukulia hapa karibu. Unaona eh. Kwa hiyo tunamshukuru sana huyu bwana Benja bwana kwa kutuwezesha kutupa hiki kituo hiki.
Labda unatoa wito gani kwa vijana wa eneo hili ambao wamefanya shughuli maeneo mengine lakini hawataki kuwekeza katika maeneo waliotoka?
Mimi bwana, kwa hawa vijana wengine Tofauti na Benja hao tuache. Tunamshukuru kwanza Benja ambaye amejitoa huko nje, kaja akasema mimi nataka nikawekeze nyumbani. Tunamshukuru sana. Kwanza sasa ametuamsha, kwanza ajira itakuwa nyingi. Kwanza hapa penye hapa tayari ajira ishapatikana nyingi. Vibanda vilikuwa hapa vilikuwa vidogo, sasa vimekuwa vingi kwa ajili ya uwekezaji wa bwana Benja. Ametuongezea. Yaani bila huyo bwana hapo ungekuta kibanda kimoja pale kimoja pale kimoja. Naomba wale wenzetu ambao wana uwezo huko nje, wazaliwa wa hapa waje na wenyewe, kuna nafasi bado zipo, waje wawekeze na wenyewe.
Shughuli gani ambazo zilizopo hapa ambazo mtu akiwekeza labda zinaweza zikamuinua kiuchumi?
Kwa mfano hivi akileta pembejeo hapa, hatuna pembejeo za, kwa mfano mtu akaweka branch ya nani patila, trekta, hapa sisi hatuna hivyo vifaa. Lakini akituwekea hapa itakuwa rahisi mtu kuchukua hapa akaenda shambani akaenda akatumia.
Labda nyenzo gani ambazo unadhani zinafaa kabisa katika shughuli za kilimo ambazo mtu akija kuwekeza hapa zitaongeza kipato chenu na zitasaidia kukuza uchumi wenu?
Sana sana ni pawatila ndio tunazozihitaji, tunatarajia kwamba ndio zitaongeza uchumi zaidi hapa. Pawatila zikiwa nyingi na kazi itakuwa nyingi shamba, watu watafumua mashamba zaidi.
Labda soko la mazao yenu nyinyi linapatikana wapi, labda na nini kifanyike labda ili?
Soko hatuna, ila nasikia mwenyewe Benja anataka kufanya afungue nani, atakuwa ananunua wenyewe mazao.
Tupo katika eneo hili la Sonyanga na tupo katika mtaa huu maarufu sana unaitwa maarufu kwa jina la Rwanda B au Soweto. Hapa nakutana na mama mmoja. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tamari Mbogela.
Shughuli zako ni nini hasa?
Shughuli zangu ni mkulima, kama unavyoniona hivi nimetoka shambani.
Okay, labda unalima nini na nini hapa?
Nalima mahindi na mpunga.
Unalima mahindi na mpunga. Lakini mahindi yako ukilima unauza wapi?
Mahindi yangu nikilima kwa eneo letu la Sonyanga yanatutosha kula tu.
Yanatosha kula tu.
Kwa sababu tunalima kilimo cha haba haba, hatuna hata mbolea. Mbolea tutakosekana kupata mbolea za uhakika.
Okay, labda kitu kingine mpunga. Mpunga umesema mpunga unalima na unasaidia kwa kula au na kuuza?
Mpunga ndio unanisaidia kwa kuuza, yani ni biashara hiyo hiyo, alafu ni zao la kula hilo hilo.
Kwa hiyo kwa kawaida unalima ekari ngapi?
Mimi kwa kawaida huko zamani nilikuwa nalima, lakini sasa hizi ni mtu mzima, naweza nikalima nikafikia eka 4.
Katika ekari 4 unapata kiasi gani cha debe ngapi, mpunga gunia ngapi?
Ndio kama nilivyosema hivyo, kusema tunalima hatuna mbolea ya uhakika, kusema tunawezeshwa, kusema tunalima mbolea tuunge vizuri, tunapata kipato kidogo kama eka moja gunia 10.
Okay, labda unadhani nini kifanyike katika eneo hili kuimarisha sana shughuli zako za kilimo ambacho zinaweza kusaidia wakulima wa aina yenu muweze kukua kiuchumi?
Eneo la kilimo kwetu hapa Sonyanga inatakiwa tupate pembejeo za uhakika, tulime kilimo kinachoeleweka kama wanavyolima wenzetu, kilimo cha kitaalamu.
Okay, labda hapa kijiji ni kimoja katika vijiji vinavyokuwa. Kuna uwekezaji ambao unaendelea hapa. Kuna fursa ambazo zinawekwa hapa. Labda unawaambia nini wawekezaji waliopo maeneo mengine wafanye nini hapa katika kijiji chenu?
Kijiji chetu hiki kwanza tunamshukuru huyu mwekezaji Benja, ameleta mwamko kidogo katika kijiji hiki. Sasa mimi nasema na wawekezaji wengine kama wapo waje watusaidie na sisi Sonyanga tuelimike, tuwe watu kama watu wengine vijiji vingine.
Unawaambia nini sasa vijana ambao wana uwezo wako maeneo mengine ya nje ya hapa waje kufanya nini hapa?
Nasema waje tunawakaribisha watuletee hayo mapembejeo, alafu hasa na vitu vingine, kwa mfano kama ujenzi, kujenga. Sisi hapa hatuna duka hata moja la vifaa vya ujenzi.
Msimu wa kilimo unakaribia sasa hivi, umejiandaa kwa kilimo, sio?
Sasa hizi nimejiandaa kwa kilimo, ndio najiandaa kwa kilimo sasa ndio ninachoomba sana kwa kilimo ni pembejeo hizo mbolea.
Nyenzo gani ambazo unazitumia wewe katika kulima? Unatumia trekta au unatumia mkono?
Natumia vipawatila hivyo.
Unatumia pawatila. Una pawatila lako binafsi?
Sina pawatila, nakodisha kwa wenzangu.
Na hapa tunafika katika soko lililopo hapa katika kijiji cha Sonyanga. Na hapa nakutana na kijana mmoja. Habari yako bwana mkubwa?
Safi safi.
Hebu wewe unaitwa nani? Unaitwa?
Naitwa Patson Sadiki Mwampagama.
Shughuli zako hapa ni nini?
Mimi ni kilimo.
Shughuli zako ni kilimo, unalima nini na nini?
Mpunga, sana sana mpunga.
Kwa kilimo cha mpunga labda ekari moja unapata kiasi gani?
Wastani kwa maisha ya kawaida ya mkulima wa Sonyanga kwa kilimo cha chini, tunasema nafasi za wastani za chini, tunacheza na gunia 7 hadi 8 ambazo zenye wastani wa yani kama kilo, yani kilo 100 na sehemu.
Ukishalima, ukishavuna unapeleka wapi?
Walio wengi kwa sasa hivi wengine wanatunza manyumbani mwao, wengine wanatunza kwenye maghala.
Ukishatunza kwenye maghala alafu mwisho wa siku unafanyaje?
Unaukoboa au una kuuza.
Kipato chake kinalingana na ile gharama uliotumia katika kilimo, inafanana na ile gharama ambayo Unakuja kupata kwenye mauzo?
Kulingana na gharama zilizopo sasa hivi za kilimo na bei zilizopo sasa hivi za mazao, gharama sasa hivi za mazao za pembejeo zimekuwa ni kubwa, mazao yamekuwa bei yake ni chini.
Labda nyinyi, wewe ukilima, hasa ukilima ukivuna, mpunga ulikuwa unakoboa wapi?
Kwa sasa hivi kwa mfano kwa upande hapa kijijini kuna mwekezaji ambaye amejitokeza, kuna baadhi ya wakulima ambao wameweka hapa mpunga kwa jirani hapa, ambao nadhani shughuli hizo zinaanza sisi kwa awali, lakini bado hazijachanganya sana. Lakini hapo mara ya kwanza tulizoea tunaweka kwa vijiji jirani, kwenye mashine za jirani tunakoboa, tunauza mchele.
Uwepo wa mwekezaji hapa kijijini kwenu una tija gani kwenu sasa?
Kwa upande wa Sonyanga, kwa mwekezaji aliyekuja hapa kuna faida kubwa zipo ni nyingi tu tofauti tofauti.
Labda unaweza kunichanganulia hizo faida zilizopo?
Okay, faida ya kwanza kabisa naweza nikaisema kwa mwekezaji aliyekuwepo hapa kijijini kwa hususani, naweza nikasema hii kampuni ya Rahabu Logistics Company. Kwanza kama hivyo alivyoleta godown na mashine kwetu ni faida hasa kwa msimu tunaokuja. Alafu vile vile tumeona kuna ujenzi ambao unaendelea wa kituo cha mafuta ambao ni sheli. Ile nayo itakuwa ni faida kwetu, na baadhi hata vijana wao tunafanya kazi pale, watu tunajipatia kipato.
Moja
Kwa upande wa mafuta sasa, mafuta itakuwa iko jirani na sisi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuto kusafiri kwenda mbali.
labda unawaambia nini vijana wengine ambao wana uwezo wanatakiwa kuwekeza hapa? Unadhani waje kuwekeza nini kingine ambacho kitawasaidia nyinyi hapa kuendelea kukua kiuchumi?
Kwa upande wa kuwekeza katika mazingira haya ili tuendelee kukua kiuchumi, kuna zipo fursa mbalimbali. Kwa mfano kama hivi wenzetu hao wameweza kuwekeza kwa upande wa mashine, tumeona wewe amewekeza kwa upande wa sheli, kuna mwingine naye aliwekeza upande wa samaki na mifugo. Labda mimi ningezani waboreshe zaidi huduma zao, yani ziwe zaidi ziendane kulingana na sasa jinsi tunavyokwenda.
Mahitaji ya wananchi wa kijiji cha hapa sasa hivi, unadhani mahitaji haswa makubwa kabisa kwa wanakijiji wa hapa ni mahitaji gani ambayo mtu akija kuwekeza basi itakuwa ni fursa ya kuongeza uchumi wa wananchi wa maeneo haya?
Okay, kwa mahitaji makubwa mimi nilikuwa nafikiri kwamba watu wawekeze zaidi kwa njia ya kilimo, kwa sababu asilimia kubwa wananchi wa kijiji cha Sonyanga wanategemea kilimo. Yaani wakiwa wao wanashindanishana kwenye kilimo.
Tupo katika maeneo haya tunakutana na dada. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Enea Rashidi Mwasamaki.
Unashughulika na nini hapa?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Unafanya biashara gani, ujasiriamali gani?
Nauza nyanya, mafuta na mchele.
Kipato chako kikoje katika biashara zako?
Kipato changu kidogo sio kikubwa kivile, ila kimaisha kidogo najisogeza.
Kimaisha unajisogeza. Una fursa zote za mikopo umeshapata halmashauri na nini?
Amna.
Hujawahi kupata halmashauri mikopo?
Amna.
Halmashauri kuna fursa za mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu. Umeshawahi kufuatilia kupata hiyo mikopo?
Hapana, sijawahi kufuatilia.
Au hujui kabisa kwamba halmashauri kuna mikopo?
In short mimi sijui kwamba kuna mikopo halmashauri.
Hii kijiji ni miongoni mwa vijiji vinavyokuwa, vinakuwa kwa kasi kabisa. Labda unadhani nini kifanyike katika kijiji chenu ili mambo yazidi kuendelea kuwa makubwa makubwa?
Mimi nafikiri ni kutuhamasisha sisi vijana kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kujishughulisha ili kusudi tuendelee kukuza kijiji chetu.
Leo kwa mfano, leo kwa mara ya kwanza kabisa unakutana uso kwa uso na rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Unaweza kumweleza nini?
Mimi nachoweza kumwambia mama, vitu viko juu kwa kifupi. Yaani viko juu kiasi kwamba hata kimaisha tumeshuka, kwa sababu vitu ambavyo nitakiwa ndo akanunua kwa bei ya chini, sasa hivi maisha yamepanda sana.
Nini kifanyike?
Mimi nafikiri atufikirie sisi wananchi wake kidogo, atushushie, vitu viko juu mno. Tunashindwa
Hapa kijijini kuna fursa mbalimbali za uwekezaji. Unadhani hizo fursa za uwekezaji zinawasaidieni nyinyi hapa wanakijiji kupiga maendeleo kidogo?
sana sana. Zinatusaidia kwa sababu kupitia hao wageni walioingia wanatuletea wafanyakazi wengi ambao kidogo wakija maeneo hapa kwetu sokoni kidogo tunapata hela. Wawekezaji tunawakaribisha, ila tu mama ashushe kodi ambazo wawekezaji wanataka kuzikimbia.
Kuna baadhi ya wawekezaji wanataka kukimbia, sio?
Ndio, kwa sababu tozo zimezidi. Ni lazima, kwa sababu biashara zao zimesimama afa tozo ziko juu, ni lazima wakimbie.
Malizia tena kwa kukumbusha majina yako, unaitwa?
Mimi naitwa Enea Rashidi Mwasamaki.
Babako alikuwa mvuvi wa samaki au?
Hapana, sisi ni chimbuko letu, yani asili yetu ndio iko hivyo.
Na kiongozi, habari za kazi?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Gideon Hebel Nswebe, ni mwenyekiti wa mtaa sehemu husika tuliopo hapa.
Labda hebu tueleze fursa zilizopo hapa na nini kifanyike kwa wawekezaji kuja kuwekeza maeneo haya.
Kiukweli kwamba fursa zilizopo hapa imekuwa ni changamoto nzuri sana kwa sisi Wanasonyanga. Tumefurahishwa sana na kitendo hiki hapa, hasa ndugu yetu huyu Rahabu Lims Company ametufaa sana kwa Wanasonyanga. Hatuna namna ya kumzungumzia zaidi, tunampa tu maisha marefu, Mungu ampe maisha marefu, aendelee kutuongezea kijiji chetu hapa kiendelee kuwa sawa. Na pia tunaomba kwa sababu yeye ameshafika, ameshaona njia na changamoto zilizopo hapa, tunaomba aendelee kutuombea kwa wenzetu wawekezaji wengine waendelee kuingia hapa kwa wingi. Fursa zipo tu na nafasi zipo, viwanja vipo. Tunaomba tukafumua hapa, tufanyie mchakato hapa ndio kusogea mazingira kwetu hapa.
Kijiji chenu kina vitongoji vingapi?
Kijiji chetu kina vitongoji 6.
Kitongoji gani na kitongoji gani?
Kuna kitongoji cha Rwanda A ndio mahali hapa tuliopo, kuna kitongoji cha Rwanda B sehemu jirani hapo chini, kuna kitongoji cha Rwanda Sonyanga B kipo hapo katikati, pia kuna kitongoji cha Sonyanga A tena mwanzoni kabisa kule juu mpaka na Kigoe.
Unajua takwimu ya wakazi wa maeneo haya?
Hapana, kwa hapo sijajua, najua takwimu ya kitongoji changu tu kilichopo, ila kwa upande wa mwenzangu kwa jumla kwa pamoja sijapata takwimu.
Katika kitongoji chako kina wakazi wangapi?
Kitongoji changu kina wakazi 192.
Lakini naambiwa sasa hivi watu wanaongezeka ongezeka kidogo.
Ndio, watu wanaongezeka ongezeka, lakini asilimia nyingi wanaoongezeka ni wale geni tu kwamba hawana ule ukaaji wa hapa mara kwa mara, wanakuja tu kikazi na kutoka.
Wanakuja kwa kikazi na kutoka.
Ndio.
Labda ongezeko la wakazi wa maeneo haya unadhani linaongeza tija kwenu wanakijiji?
Yaani kiukweli inaongeza tija kubwa sana kwa sababu uwepo wao bwana kunachangia biashara yetu kutoka kwa.
Nini kifanyike katika uwekezaji wa aina hii ili kuongeza tija na kipato kwa wakazi wa maeneo haya?
Namna cha kufanya ni kwamba kama nilivyozungumzia hapo awali kwamba tunamuomba tu ndugu yetu hapo mwekezaji wetu Rahabu aendelee kutuombea kwa wawekezaji wenzake huko, wenzetu wasogee mazingira ili kusudi tuendelee kuongeza changamoto hapa nyumbani kwetu. Ndio kwa nzuri.
Unaweza kuziainisha fursa zilizopo katika kijiji hiki ambazo mwekezaji mwingine akija anaweza akapata fursa ya kuwekeza?
Fursa za uwekezaji zilizopo maeneo haya ni kwa mfano kuna ufugaji wa samaki, kuna ufugaji wa ng'ombe, kuna kilimo cha mpunga, kuna kilimo cha mahindi. Kwa kifupi kilimo cha aina yote hapa kinakubali, hakina shaka lolote.
Mwekezaji akija hapa hawezi kupoteza.
Kwa mwekezaji akija hapa hawezi kupoteza chochote, zaidi atanufaika.
Habari za kazi.
Salama, habari za leo.
Unaweza kunijitambulisha majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lusajo Fred Mwandete, natokea kijiji cha Tukuyu, Rungwe.
Naona uwekezaji unaendelea kupanuka katika maeneo haya.
Sasa hivi nipo kijiji cha Sonyanga hapo Mango, tumekuja kujiwekeza mradi wa sheri mafuta na mpunga.
Unadhani uwekezaji huu unaleta tija kwa wakazi wa maeneo haya?
Tunaleta faida kwa wananchi wa Sonyanga.
Okay, labda unadhani kitu gani kifanyike ili wakazi wa maeneo haya waendelee kunufaika na uwekezaji wa aina hii?
Wasiweke hofu, waje watusaidie, tusaidiane kujiwekeza kwa vitu mbalimbali.
Okay, hichi kijiji ni kijiji ambacho kinakuwa. Unadhani watu wakiwekeza kwenye maeneo gani tena labda wananchi wa maeneo haya wataendelea kunufaika?
Kujiwekeza, wakiendelea kujiwekeza kwenye kazi mbalimbali zote za ufugaji, kilimo.
Tumefika katika kituo cha mafuta ambacho cha kituo kinachosimamiwa na Rahabu Logistics Company Limited. Ni kituo cha mafuta hapa na hapa nakutana na msimamizi. Msimamizi, utajitambulisha majina yako, unaitwa nani na utaeleza sasa. Naona uwekezaji umeongezeka hapa. Tulikuwa kwenye mpunga, sasa hivi tupo kwenye kituo cha mafuta. Labda utaeleza huu mradi ukoje na unaendeleaje vipi?
Ya, ni kweli kwa majina naitwa Edgar Mwansasu. Ya, ni kweli tulikuwa Rahabu Logistics Company ni kampuni tanzu ambayo inajishughulisha na uendeshaji wa shughuli mbalimbali, usafirishaji ikiwa ni sehemu mojawapo, lakini kwa saizi kama unavyoona hapa tunaendelea na ujenzi wa kituo cha mafuta, kituo kipya cha mafuta katika kijiji hiki cha Nsonyanga. Kwa hiyo tupo kwenye ujenzi na hatua tuliopo saizi kama ulivyokuwa mnaona ni hatua ya kumwaga zege kwa ajili ya ile eneo la interest. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo, tupo saizi kwenye uwekezaji wa kituo cha mafuta, tunaendelea na shughuli za ujenzi. Tunategemea mara baada ya hatua hii kuisha ifuate shughuli ya ufungaji wa pampu, kumalizia jengo la ofisi na hatimaye kuweza kufanya inauguration.
Imechukua muda gani toka limeanza?
Ujenzi wa hiki kituo hauna muda mrefu sana. Tumeanza mwezi Julai Kwa hatua za kufanya ya usawazishaji wa eneo, lakini pia na usombaji wa tofali rasmi, kuanza ujenzi rasmi, hatua kwa maana kwamba canopy, kuchimba shimo la kuchimba kisima pamoja na kuleta matenki ni kuanzia mwezi Julai na Agasti mwaka huu. Mwezi Novemba tupo ni hatua ya kumwaga zege. Kwa almost kuanza kwa ujenzi tumeanza mwezi wa 7
Na takriban miezi 4 tu toka kimeanza.
toka kimeanza. Yes. Malengo tulionayo ni kabla ya mwaka huu haujaisha tuwe tumekamilisha hatua zote za ujenzi.
Nimezungumza na watu mbalimbali katika kijiji hiki, wanaelezea namna ambavyo wamepokea fursa hii ya uwekezaji katika kijiji hiki. Labda nyinyi kama kampuni, labda kuna kitu gani ambacho mmetarget dira yenu haswa kuhakikisha kwamba hichi kijiji kinaendelea?
Ya, dira yetu kwanza, faida tuliopo sisi ni yani mkurugenzi mkuu wa kampuni hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ameleta fursa kubwa sana, au tumeamua kuja kuleta fursa sana maeneo yetu ya nyumbani. Kwa kama ulivyosikia maoni ya wananchi, uwekezaji huu wa Rahabu Logistics, kwa maana kwamba uwekezaji huu kituo cha mafuta pamoja na viwanda vya kukoboa mpunga kule umeleta tija kubwa sana. Na hilo ndio lengo kubwa, kwanza kuona vijana au wakazi wa kijiji hiki wanapata ajira na hivyo kuongeza kipato. Lakini pia kwa uwekezaji wa kiwanda kile, kama unaona tunamsaidia mkulima, uzalishaji unaongezeka. Kwa hiyo kwa uwekezaji huu umeleta tija kubwa sana, hasa kwa kutoa ajira na kukuza kipato kwa wananchi. Kwa pia tunategemea kwa uanzishaji wa hiki kituo cha mafuta tija kubwa itaongezeka, mapato yataongezeka kijijini, lakini pia tutaepusha ajali mbalimbali za moto. Kulikuwa kuna uuzaji wa mafuta ya vidumu mtaani, kwa automatically ile inaenda kuisha, watu watapata mafuta safi ya kutosha kwenye eneo la jirani. Kwa kiujumla wake uwekezaji wa Rahabu Logistics Company kwenye kijiji cha Nsonyanga umeleta tija kubwa sana kwa wakazi, lakini pia na taifa kwa ujumla, pato la taifa kuongezeka kwa maana kwamba ya kodi na vitu vingine kama hivyo.
Umeleta tija kubwa sana kwa wakazi na pato la taifa. Mtazamaji, kama ulivyoona hapa, tumetembelea katika kijiji hiki cha Nsonyanga na tumezungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao wameelezea namna ambavyo fursa za uwekezaji zikiwepo katika maeneo haya zitaongeza tija, zitainua kipato cha wananchi, lakini pia zitainua kipato cha taifa. Kutoka hapa katika kijiji cha Nsonyanga, wilayani Mbarali mkoani Mbeya, ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.